Na sheria za uhifadhi wa bidhaa zilizopo katika maghala ili kuhakikisha wanamlinda mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi. Pasco Godfrey anakuja na taarifa hiyo.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Yusuf Majid Nassor, ikiwa ni mwendelezo wa ziara kwa wafanyabiashara na uingizaji wa bidhaa nchini. Yusuf amesema kuwa taasisi hiyo itaendelea kushirikiana na wafanyabiashara mbalimbali kwa lengo la kuweza kubaini changamoto zinazowakabili na kupatiwa ufumbuzi wake.
Na hii ni mwendelezo wa ziara yetu au ziara zetu ambazo tunatembelea wafanyabiashara ambao wanaingiza bidhaa nyingi hapa Zanzibar. Nia na madhumuni ikija kwanza kuwasikiliza changamoto ambazo wanazipata kama wafanyabiashara hasa katika uingizaji wa bidhaa, katika ukaguzi wa bidhaa, lakini pia ni kuja kuangalia sasa bidhaa zenyewe ambazo zinaingizwa, je, ziko katika hali ya ubora, zimepangwa katika hali ambayo inakidhi viwango, lakini pia kukagua bidhaa hizo, je, ni bidhaa ambazo tayari zinakidhi viwango vya kuingia mtaani. Wito wangu ni kuwa kwanza katika maghala haya kwanza kuangalia ule utaratibu mzima wa kuhifadhi bidhaa, maana kama bidhaa ya chakula haiwezi ikawa mix na bidhaa ya sabuni au kitu kingine ambacho ni hatarishi. Kwa hiyo hasa kuzingatia uandaaji wa maghala haya kuwa na pallet, lakini pia kuto kumix bidhaa ambazo ni za chakula na zile ambazo sio za chakula. Hilo ni la muhimu sana hasa katika haya maghala.
Abdulsalim Mohamed ni mkurugenzi msaidizi wa kampuni ya Bopar Zanzibar, ameshukuru taasisi wa viwango kwa kuweza kufanya ukaguzi kwa lengo la kuendelea kushirikiana na uingizaji wa bidhaa nchini. Aidha, ametumia fursa hiyo kubainisha changamoto zinazowakabili katika uingizaji wa bidhaa.
Tumefurahi kwa ujio wa mkurugenzi wa ZBS na timu yake kuja kutukagua jinsi gani tunafanya, tunahifadhi vitu, jinsi gani tunaweka vitu na kadhalika. Tumeridhika na ziara yao na tumefurahi na tunategemea kwamba haitakuwa kwa la kwanza, sababu uwepo wao hapa kwetu ni kujifunza. Changamoto kubwa tunakabiliwa nayo hapa ni tatizo la bandari, ufungi wa bandari, na mizigo mingi inachelewa, inachukua miezi kadhaa. Matokeo yake nini? Matokeo yake imekuwa gharama ya freight mara mbili zaidi kuliko wanavyolipishwa wenzao walio Dar es Salaam ama Mombasa. Kutokana na hapa ikija meli inakaa muda mkubwa zaidi, kwa wenzetu meli inakaa siku 3, hapa inakaa pengine siku 30 au zaidi. Sasa matokeo yake wale wenye meli au wenye kampuni za meli wao wanalipishwa au wanalipishwa such whatever wanacholipishwa, lakini end of the day sisi ndio watu wanatuinamia.
Mbaruku Abdallah Ali ni afisa ukaguzi na udhibiti ubora. Hapa anazungumzia jinsi ya uhifadhi wa bidhaa katika maghala.
Kwa wale ambao wana maghala kama haya na mengine ambao wanahifadhi bidhaa, basi wajaribu kuzingatia zile sheria za uhifadhi au sheria za ghala. Ghala linatakiwa liwe vipi? Liwe na ventilation ya kutosha, liwe na mapalet na vitu vingine ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuweka bidhaa katika hali ya usalama. Bidhaa nyingi.